Sasa hili la kutoka 500 kwenda 1000 hatukulipitisha na wala hatukulifahamu. Kwa hiyo tumekuja kurahisisha kuambia tu kwamba hilo sio jambo la halmashauri. Kama palikuwa na mambo ambao wanafanya wenyewe manager, irudi kwenye ile ile 500, kwa sababu sisi kama watungaji wa hiyo sheria ndogo hatujatunga, na vile vile kama watoaji wa mapendekezo hata mezani kwa waziri hatujapeleka kwamba wapandishe hiyo tozo kutoka 500 kwenda 1000. Kwa hiyo ilipandishwa kiholela. Tuna mtu ambaye nadhani hakujua wajibu wake wa namna gani kupandisha hiyo kodi, na sheria zinasema wazi kwamba hatuwezi kupandisha kwa namna hiyo. Kwa hiyo nimwambie tu kwamba hilo tuwe watulivu, kwa sababu alikupitishwa na baraza la madiwani, basi haliwezi kutendeka kwenda kwenye hiyo shilingi 1000. La barabara nadhani ni moja ya barabara ambayo tunaiomba serikali muda wote. Fedha tunazo kutoka Benki ya Dunia, ucheleweshaji unafanywa na hazina ambao tumelalamika wiki kadhaa kwenye vyombo vya habari. Hazina wao ndo wana hela ujenzi wa hii barabara ambayo ni bilioni 1.7, na bilioni 1.7 hiyo tumepewa na Benki ya Dunia. Kinachopaswa kutendeka ni fidia, ambayo fidia pia watu wa Benki Kuu kwa maana Wizara ya Fedha Tanzania kupitia katibu mkuu wake Dr. James na katibu mkuu wa TAMISEMI Bwana Moses Yombe aone hii adha ambao wananchi wanaipata kupitia madereva, kwamba hii barabara tunaendelea kubishania na kwa sababu za kisiasa watu wanaikwamisha, lakini inaumiza watu wengi sana. Hela ya barabara hii tunayo imekaa kwenye akaunti miaka miwili haitumiki, watu wanabishania kuoneshana umwamba wa kisiasa, siku ya mwisho tunatesa watu. Na sio barabara hii tu, hata Sinza Mtogole kwenda kutoka Kijiweni kupita Mtogole mpaka Moroko, fedha nazo tunazo miaka miwili, lakini tunaumiza wananchi, tunaumiza magari yanayobeba abiria, tunaharibu mali za watu kwa jambo ambalo ingewezekana kabisa kuwa solved. Kwa hiyo niseme tu kwa haya mawili ya kwetu ya halmashauri nimeyaona na tumetoa ushauri kwamba yatatendeka.